Niwakaribishe kwa wasaa mwingine tena, The Wrong Target. Mwandishi na mtunzi ni Kasim Safi na msomaji wako ni Abu Tafawa, mjukuu wa Milimani. Leo nakupa mkasa ambao pengine unaweza kuwa fundisho kubwa sana katika maisha yako. Sometimes maamuzi yasiyo sahihi na tamaa vinaweza kukutoa kwenye mstari na pengine kukufanya ujutie kabisa maishani mwako. Divashia, mwanamke aliyeshindwa kulenga, mwisho akajikuta ameangukia pua kwa kila alichokuwa amekitarajia. Tabia yake ilianza kama mchezo na baadaye ikageuka kuwa fursa. Hakika fursa hiyo ilimpatia kile alichokitaka na kwa muda aliyoupanga. Lakini wahenga husema ya kuwa mzoea vya kunyonga basi vya kuchinja haviwezi, na ndivyo ilivyokuwa kwa binti Divashia, hali iliyopelekea ikose shabaha. Ilikuwaje hadi akajikuta na ikosa shabaha? Ongozana na mimi Abu Tafawa ni kujuze mkasa wote. Mida ya jua la asubuhi aliwasili binti mpole kidogodogo halafu kizulizuli fulani hivi katika chuo cha utalii Arusha. Mkononi alishikilia kimfuko anachokiita anti-coming. Binti huyo alitokea kijijini ndani ndani. Katika familia yake ni yeye pekee aliyekuwa amebahatika walau kuvuka msingi na sekondari. Mama yake mzazi na binti huyo alimuasa sana azingatie masomo zaidi ya chochote kile. Marafiki wasiofaa waligeuza ufahamu wa binti Divashia. Ladha ya jiji la Arusha aliyosimuliwa na marafiki hao, Divashia alitamani kuijua ladha hiyo tena kwa vitendo. Katika muda mfupi, jina la Divashia lilivuma kwa kasi katika viwanja vingi vya starehe jijini Arusha. Chuoni pale Divashia nako alijulikana kila kona na kila mkufunzi basi alimjua kwa uhakika binti Divashia. Divashia aliutumia uzuri wake kuvuna pesa na hakika aliziokota nyingi sasampa. Divashia alikula sana bata sehemu zote ambazo zimechangamka jijini Arusha, basi kote aliacha historia. Katika masomo Divashia ni kama alijisahau kuweka bidii na kujikuta ameweka bidii kwenye sekta ya mapenzi. Sehemu aliyokuwa akitokea Divashia na namna alivyokuwa hodari kwenye swala zima la mapenzi wala havikuendana kabisa. Wengi wetu tunajua ya kuwa mapenzi yamezaliwa huko Bombe jijini Tanga, ambapo mwanamke au binti wa Kitanga ndo mtu pekee mwenye uwezo wa kuyapika maji na yakamvutia mwogaji. Divashia alisifika kwa kila mwanaume aliyekutana naye, huku wengi wakiapia ya kwamba tangu wajue mapenzi basi Divashia ndo mwanamke wa kwanza amewafanya waujue utamu wa mapenzi. Mwenendo wa Divashia na matokeo aliyoyapata katika mitihani yake ya kumaliza unaambiwa yaliwashangaza wengi chuoni pale isipokuwa principal wa chuo hicho. Unajua kwa nini wote isipokuwa principal? Unaambiwa kati ya watu waliouvuna utamu wa Divashia, principal wa chuo hicho naye alikuwa mmoja wao aliyekuwa anamsosomora Divashia. Unajua maana ya kumsosomola wewe? Maisha ya Divashia chuoni hadi maisha ya kurejea mtaani. Kabla hatujaangazia maisha ya mtaani baada ya chuo, ngoja nikujuze skendo nyingine aliyokuwa nao Divashia chuoni pale. Divashia alisifika sana kwa kula pesa za wanaume wa pale chuoni bila kutimiza makubaliano. Lakini pia unaambiwa principal wa chuo aliahidiwa kupewa uroda siku ya mahafali, lakini Divashia hakutokea, na hii ni kwa sababu siku hiyo Divashia alitoka auti na mwadili wa chuo. Divashia alibahatika kupata GPA ya 3.7 na kuwaacha midomo wazi wanachuo wengi waliomtabiri kufeli. Divashia akiwa mtaani baada ya chuo hakukoma na tabia yake. Kodi ya nyumba, kula yake, aliutegemea mwili wake. Alitoka na kila mwanaume mwenye pesa aliyenasa anga zake. Wazazi wake walimtafuta kwenye simu lakini hawakumpata, na kila walipobahatisha namba yake basi Divashia siku hiyo hiyo alibadili laini.
Divasia hakutaka kurudi kijijini kwao tena, na alivyoona usumbufu ni mwingi na kuna ndugu zake wanamfuata kila wakati, basi aliamua kuondoka hadi jijini Dar es Salaam, pengine kuwakwepa nduguze. Mtaa aliofikia huko Dar es Salaam, Divasia aliuvuruga kwa kasi tena ndani ya siku chache. Hakuhofia kupewa ofa na waume za watu. Yeye alichokuwa anajali ni kiasi cha fedha alichokuwa akiingia makubaliano baada ya mchezo. Lakini jiji la Dar es Salaam lilionyesha utofauti mkubwa sana na lile jiji la Arusha ambalo alikuwa akiishi mwanzo. Huko Dar es Salaam upepo ulimwendea mrama mwanadada Divasia. Tabia iliyokosa ukomo ya mwanadada huyo siku moja ilidhibitiwa na mwanamama kutokea pande za Mikocheni. Siku hiyo Divasia aliingia dau nono na mwanaume ambaye alionekana kuvuna pesa nyingi sana baada ya kuuza mzigo wa viazi kutokea Tukuyu. Wakati akitoka loji, Divasia alivamiwa na kundi la wanamama wapatao 6. Wanamama wale walimchanachana viwembe usoni na mgongoni, hali ambayo ilipelekea Divasia kulazwa ICU, kwani unaambiwa alipoteza damu nyingi sana. Madaktari walijitahidi sana kadiri wawezavyo ili kunusuru uhai wa mwanadada Divasia, lakini isivyo bahati mwanadada Divasia aliiaga dunia. Madaktari walijitahidi sana kutafuta nduguze, lakini hawakufanikiwa. Walijaribu kuperuzi kunako simu ya Divasia ili kuona kama wataweza kupata namba za nduguze, lakini hawakupata, maana waliambulia majina yaliyoseviwa Mbabazi 1, Mbabazi 2, Mbabazi 3 na kuendelea. Mwisho Divasia alizikwa kwenye eneo la makaburi ya umma jijini Dar es Salaam. Mpaka hapo sina la ziada, na imani umepata elimu ya kutosha. Tujitahidi sana kulenga shabaha kwenye vitu vya msingi, maana shabaha inapokuwa sio sahihi, unaweza kulenga eneo ambalo litakuletea matatizo katika maisha yako. Asanteni sana, tukutane wakati mwingine. Ni Abu Tafawa, mjukuu wa Milimani.